Haya, tuende Nakuru sasa kwa mwandishi wetu Evans Asiba aweze kutupasha mengi kuhusu mada hii ya leo, dawa zinazouzwa kiholela bila idhini ya daktari na pia dawa za kuzuia ama dawa za kuzuia mimba. Asiba.
Shukran sana Babu, ulivyosema tuko Nakuru tukiwa tu tayari kuchangia mada hii ya leo tukizungumzia swala le yale dawa ambayo inauzwa pengine bila ile idhini ya daktari au pasipo daktari kumpa yule anayetumia maagizo jinsi ya kutumia. Na kwa mara mingi utapata kwamba ni ile dawa kaa zile ulizotaja hapo awali, P2 na zile dawa za kuweza kuavya mimba. Na moja kwa moja anajiunga na Daktari Victor Wachoka ambaye atakuwa tu akizungumza nasi akituambia zaidi kuhusiana na dawa hii ambayo mara mingi hutumika na wanadada. Na moja kwa moja tu daktari, ukianza kwa kujitambulisha, tuambie pengine dawa ni kaa dawa gani hizi ambazo utapata kwamba wagonjwa au walesi wagonjwa ile wasichana kwa mara mingi akina dada wanazitumia pasipo kuchukua ile maagizo kutoka kwenu kaa daktari.
Kwa kawaida wanatumiaga madawa kama yale ya kupanga uzazi. Madawa kama hayo ya umesikia yanaitwa P2. Dawa hii ni aina ya dawa ya inaitwa levonorgestrel, ni hormone. Hii dawa kwa kawaida kwa mixed pill zile kina mama wanachukua kila siku kwa mwezi, wanaimeza mara moja kwa siku kila siku. Lakini unapata kwenye hizi dawa za emergency pills, hizo dawa zinazokunywa 15 milligrams wanaziweka pamoja, sasa ni kama wamemeza tembe 10 mara moja. Na ndio maana hizi dawa zinaitwa emergency. Zinaitwa emergency, si dawa ile mtu anafaa kuitumia kila wakati. But unapata ya kwamba hata ile Ministry ya Health inasema kwenye directive zake walipeana juzi, walisema ni right ya hawa kina mama kupewa hizi dawa na haufai hata kuwauliza swali wanapouliza. So unapata mara nyingi wanapoenda kwa maduka wakiomba hizi dawa, ni hata kama ni msichana wa miaka 13, maagizo ya Health, Ministry of Health inasema kwamba tunafaa kuwapea hizo dawa tu hivyo hivyo. So this is ina changamoto kubwa sana kwa sababu unapata hizi dawa zina lifelong side effects kwenye hawa wasichana wadogo, hata wamama unapata kwamba inafanya ile menstrual cycle yao inakuwa irregular, and other than that kuna many other hormonal effects wanapata maybe.
Hebu tuambie mtu anafaa atumie dawa kaa hiyo kwa mara ngapi, tuseme kani kwa wiki, kwa mwaka, kwa mwezi, dawa kaa hiyo inafaa itumike vipi?
Kwa kawaida mzee tafadhali, kwa kawaida dawa kama hiyo haufai hata kuitumia. Tuanze hivyo, hizi si dawa unafaa hata kuzitumia. Hizi dawa ndio maana inaitwa emergency, si dawa ile kwa muda wote hata mtu anafaa hata kuitumia, kwa sababu in its own way vile imetengezwa, ukiitumia zile effects zinafanyia mwili, they shock the body, yani zinastua mwili kabisa ili isiweze kupata mimba. So hii dawa hata haufai kuitumia, ingawaje wanasema ukiitumia maybe mara moja kwa miezi mitatu ama nini ni sawa, na lakini hata hivyo vile nimesema, si dawa ile unafaa kuitumia kwa njia yoyote. Unafaa kuzungumza na daktari wako ama nurse ama ule mwingine wote anaweza kukusaidia kupata njia zingine za kuweza kupanga uzazi. Ile njia ya bora kabisa ya kupanga uzazi ni kutumia ile rhythm method, ile hautumii aina yoyote ya chemicals kwenye mwili wako kwenye hizo side effects. Lakini unapata ya kwamba kina mama wanapata kuelezwa kwamba it is wanaogopa kupata mimba zaidi ya kitu kingine chochote, hata zaidi ya ugonjwa kama ukimwi ama chochote kile. Unapata kile wameweka mbele kabisa ni hiyo kujikinga na mimba. So unapata ya kwamba dawa kama hii, which is supposed to be only an emergency drug, wanaitumia hata kila siku, hata kila wiki, and the side effects are so so serious. Unapata hata siku za usoni zile wakati wanataka kupata watoto hawawezi.
Hebu tuambie kidogo tu, pengine tunajua kwamba umesema hapo awali kwamba serikali ilisema kwamba msije mkawanyima wanapokuja kununua. Unafikiria dawa kaa hiyo inachukuliwa kwa haraka katika mkiwa mkiuza hapa hivi, na wale wanaochukua pengine umri wa miaka gani kufikia gani wanaotumia sana hasa ile emergency?
Jambo linalosikitisha kidogo ni kama wasichana wadogo, hata wasichana wa miaka 14 na nini, unapata wanakuja kwenye maduka kuulizia hizi dawa. Kwenye hii miaka 15 nimekuwa nikifanya kazi kama community pharmacist. Unaona kitambo kidogo ile uptake ilikuwa ndogo sana, ungepata maybe Watu wanaokuja kwenye duka kuuliza, maybe hata walikuwa na aibu kuziomba, walikuwa maybe mama watano, maybe mama wa 10 kwa siku, but siku hizi hizo ni dawa unapata kwamba kwenye maduka mengi sana kina mama unapata hata maelfu ya madawa yanauzwa kwa siku.
Kwako tunapohitimisha, pengine tuambie ni lipi unaweza ambia wale wanaotumia hasa watoto wa miaka mchanga kaa hao?
Tunafaa kutafuta njia ya kufanya wasizitumie. Na kitu muhimu kabisa ya kuongelea ni vile tunaweza pata njia ya kuweza kuongelesha wasichana wadogo waweze kushikilia maradha kuchelewa kidogo kuanza haya mambo ya kukua active kwenye hii njia ya familia. Yes.
Hapo awali tulipokuwa tukizungumza pasipokuwa na kamera, uliweza kutaja kidogo kuhusiana na tuseme kwamba NGO ambazo unatumia dawa kaa hizi kaa maeneo mengine unapatia na kina mama. Hebu kidogo tufanulie kwa hilo.
Yale nilikuwa nazungumzia ni madawa kama haya yanaitwa misoprostol. Dawa kama hii ya misoprostol unapata WHO imeidesignate, inasema hii dawa is a life saving drug, kwamba hii ni dawa inayookoa maisha ya kina mama. Hii dawa kazi yake haswa ilikuwa inatumika kwa wale wamama wanaovuja damu baada ya kuzaa. Yaani shida inaitwa postpartum hemorrhage. Mama anajifungua kisha anamwaga damu na pengine anaweza poteza maisha yake baada ya kujifungua. Ingawaje hii dawa pia inatumika pia kutoa mimba, rather it's an abortifacient. So unapata kuna NGO zile hapa in our country zinaenda kwenye maeneo pale kina mama wana mashida, maybe in slum areas, inapatia wamama hizi dawa with the pretense ya kwamba itawasaidia in case wajifungue pale nyumbani wakitumia hizi dawa, wakinywa hawatapata hiyo postpartum hemorrhage. Sasa hizi dawa the correct use ndio ni hiyo kuwasaidia wasimwage damu, lakini sasa unapata watu wanaitumia kama kutoa mimba. Na unapata wasichana wadogo na wengi sana wanaenda kujitumia hawa wenyewe kutoa mimba, kisha wanapata hizo bleeding za hizo side effects kwa sababu wanajaribu kujitoa mimba hawa wenyewe, na actually it is causing more harm than good. Ningelipenda kwamba maybe kwenye saizi na programs kama Beyond Zero na mahospitali yako mpaka mashinani, madawa kama haya hayafai kupeanwa kwa kina mama bila kupewa some sort of controls. Yes.
Babu, vile ulivyosikia, huyo ni Daktari Victor Achoka Mwandale akiweza tu kutuambia kwa kiunaga ubaga kuhusiana na mada hii ya leo, akituambia pengine hatari zile za mtu anaotumia dawa kaa hizo. Na moja kwa moja nitakupeleka mtazamaji wetu hadi kwa Wanyama aliye katika mji wa Eldoret, naye atuambie ni yapi yanayojiri kuhusiana kwa mada hii katika jimbo hilo la Uasin Gishu. Kwako Wanyama.